Dharau, sote tupande matatu.
And we are back kwa matatu ambapo tunaendelea kusema kitu.
Sema kitu. Yeah.
Yes, na tumemaliza our first topic ambapo tulikuwa tunaongea about the constitution na kama itakuwa implemented.
Yeah. Constitution.
Lakini kwa sasa we're going straight into our second topic.
All right. Yes. And we are asking about curfews. Eh? How many of us, if you remember when you're growing up, ulikuwa na curfew?
Enyewe saa 1 ndio nilikuwa naona sasa juu ni huko ushago. Saa 1 ndio walikuwa sasa wanasema ile time kama we tuseme uko na wale masistako wakubwa, hiyo ingekuwa ama mko as a family, hiyo ni sawa, lakini ikifika saa 1 ukiwa peke yako unafaa kuwa kwa nyumba.
Ai, ilikuwa 5.
Oh, wewe. Five, hata kuku hazijaingia five.
Huko ushago, unajua huko mbuzi unachunga asubuhi mpaka 4 huko tu unaanza kuzirudisha kwa nyumba.
Pole.
Eh?
Ilikuwanga kitu kama unaona saa 1 saa 2 hivi, nikipenya penya hivi nafanya tu kujichungulia kiasi, kujificha hivi na penya kidogo hapo.
Mimi nilikuwa na curfew mbili.
Naepaepa. Yeah.
Kuna curfew ya kuvaa sweta na kuna curfew ya kuingia kwa hao.
Ya kuvaa sweta ni ya
5 ikifika, kwanza unaenda kunywa chai ya saa 10 na unatoka hapo kwa keja na sweta.
Yeah.
Of which ukisahau sweta, hata hiyo curfew ya pili hauoni, unabaki kwa keja.
Mm. Mhm.
But 7 ikifika, unafaa kuwa ndani. Ukipitisha hata 7:05 ni mauano. Na kesho hutoki nje.
Curfew yangu ilikuwa 5. But sasa unajua father anatoka job kitu around anafika kitu 7 hapo. So kwa zile za 5 imefika eh. So tutacheza hapa nje, alafu mmoja wenu anaenda anachungulia. Ukiona mbuyu anakaa, nyi wote mnaingia kwa nyumba na mnashika books na mnaanza kusoma.
But kwa nini unafikiria Maperu alikuwa anatusetia curfews?
Kukurestrict kuna vitu zingine hutakani kufanya. Unaona? That's it.
Kwa hiyo ni kukurestrict.
Also, another point is that you see most of the families, they appreciate to eat together. So if they can just allow you to come at the time which you wish, they will not have that principle of eating together.
Chenye imenifunza personally ni kuwa time conscious. Because si nyumbani pekee, juu hadi shule kuna kama uko boarding school hadi 5 umefika shule. So you are able to plan your things.
Zingine ni due to as in, parako anataka tu for the reasons of security. Kama saa hii si tulikuwa tunaishi Isich. Hiyo time Eastleigh watoto walikuwa wanaibwa, unapata mtu anakudanganya na sweet. Hiyo time tuseme sisi tulikuwa tunapenda kucheza bano sana. Lakini sasa mtu akikuitia bano moja, na unamsifu tu sana, unaweza mfuata everywhere.
Uko na mtoto wako hapa. Utamsetia curfew ya saa ngapi?
Tuseme sababu huku ni Nairobi nitamsetia 6.
6. Yeah.
Mahali nimeolewa nimeambiwa hapa nyumbani kwangu takanga mtu awe 6 amefika. Sasa si unaona kama singeambiwa na wazazi wangu nitii hii amri singeweza. Hata watoto wangu saa hii nawaambianga hivyo tu.
Do you think hii kuwekewa curfew pia inafanya inaweza spoil discipline ya mtoi?
Sasa mtu huyo akifinyiwa hivyo, zile time anakuja kupata chance kidogo, sana afanya mambo ingine hata ifai. Anaweza tenda kitendo ingine hata mzazi yenyewe asaulike na ile yote amefanya ile tangu ile time alianza. Ashinda tangu kuanzia zile alianza hizo macurfew zote mpaka saa hizi ilikuwa ikuja kwa ni kitu kama hii.
If you can place that curfew and you tell him or her that you being in the house is saa moja, you eat, saa 2 you ought to be on your books, saa 3 you ought to sleep. Just open to her or to him.
Right from the jungles of Masai Mara, we meet the rabbit, aka Kaka Sungura. This is a rabbit who's been rapping, and we love, we've been following his story. This is his story.
Ile curiosity ya happy watu wenda out na wazazi ukaza most wao hawatalao hawatakaza milele atakupa curfew. Wanajua miaka itimu hawajui unadu na most clubs tao ni zile za over 22. Pia kuna danger mingi, kuna wezi na pombe, ukahaba na magava wanafurahi wakuone, na ni usiku, ni time ya kuwa ndani ya keja. Kama unaishi kwa mzazi, heshima utampea. Wanasema under my roof my rules. Mi naona wajua hizi vitu mapema, wacheni watoi wapumue, msiwafunge kabisa. Seti na fight kabisa na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
That's Rabbit for you.
Yeah.
Hiyo ni opinion yake ameichant kwa speaker yako, tuletee kwa matatu.
I mean, kwa speaker.
Unasikia mimi naweza nikarap JB. What are you doing?
Okay, kwa sasa tuendelee na mada hii.
Kama your parent hako hapo, maybe ametravel or anything like that, you won't have that fear. Unajua, because there are guys who training yao ni ikifika 5 mimi naenda home. Even guys who already married nini, yani hakuna mtu wa kuangalia, but hiyo ndio culture tu yao. Because hakuwa ruled by the iron nani, ati usipofika utachapwa, because for how long utachapwa. So do you think really hiyo ku enforce hiyo curfew, lazima ufike hapa this time, usipofika unachapwa, itasaidia kutrain mtoto?
No, if it means you apply, if you it means
Kuchapa haisaidii, mzungumzie tu vile ndugu amesema maana na kisababu ya curfew wako. By so training that mtoto atakuelewa vizuri sana, either hata kitaka kutoka nje anakwambia mami ama daddy,
ni nini?
Naenda hapa na hapa.
today I feel like going to hapa na pale. Kweli utamzuia, ataenda, lakini akijua kwamba ile masaa itakana arudi.
Hatuko enzi hizo za mapio box bana, tuko dot com, unaona? Zile siku hizi watu wanajua everything. Eh? Ka sister yangu mdogo, yani kuna vitu zingine hata anakuja kulearn kutoka kwake. Anajua sheng karibu na ni mtoi wa class 1. Asa na anafuatilia hizo maprogi za TV zote, ashajua hizo. Asa ukianza kumkaza, hiyo kama anashajua hizo vitu inamaanisha anaweza kuelewa ukimzungumzia, unaona?
When you are doing these things, try to do it so that it may, as it goes, that the habit is next to nature. As you have given us that example, through that habit of the curfew, the child has grown up knowing that he is more or less like the nature. When he is going even in his house, he goes at the right time.
Kuna circumstance yoyote ambayo inakukubalisha, inafanya ukubali mtoto wako kaa nje usiku nzima?
Yeah.
Usiku mzima sitakubali, lakini above age ya 18 na kisababu reason you are giving me enough reasons, simkatazi kuondoka.
Hata kwenda kesha.
Hata trip.
I don't mind so long as ameniambia ukweli wa maneno na nimehakikisha kweli hiyo maneno itakutendeka, sioni ugumu gani. Kesho ya Mungu sawa, hata kama ni trip ni sawa, hata kama
Trip.
Kesha ya Mututho.
wenyewe binafsi ni sawa, lakini bora nijue yuko wapi.
Wacha tushushe watu na tuendelee na mada kwa matatu.
Haya.
Wale watu wanajua curfew. They are kisses. Eh?
Kwa nini?
Ai.
Kwa sababu ya wajawi.
Hata si wacha, as in, hata sahi, hata my sister anaweza vaa trouser hapa Nairobi. Akaenda nyumbani anajua no trouser, ni skirt.
Unafaa kumwachilia, lakini ukuwa unamuongelesha.
Bado unafuatilia, unamwachilia lakini unafuatilia.
We, kuongea lazima. Juu kwanza hiyo after form 4, after that 18 years ndio hata anakuwa ako na shida mingi sana.
Ndio kichwa inalipuka.
Ndio kichwa inalipuka.
Yeah.
So lazima umfuatilie kama unataka success of your child.
Ndio kulikuwa na hiyo curfew. Lakini sio ati saa ingine pia sasa na grow grow hivi, sasa imefika hapo 18, nikiingia 17, 17 nikiingia 18. Saa ingine ndio ulikuwa unajipata nafaa kuwa home kitu kaa 8:30 hapo, lakini juu uko na mabeshi zako stories zimebamba unaingia kitu kaa 9. Ndio hata kuuliza ulikuwa wapi, lakini haitakuwa ati issue kubwa sasa vile. Bora unamwambia tu ati hivi na hivi nilikuwa na mabeshi zangu na hivi na hivi. Hata go deep ati as in atakupatia tu chance yako pia wewe hizo vitu unafanya, bora si ati ni mbaya nini, bora hujarudi home kama umeumia, bora hujashikwa, unaona, hana shida. Lakini mimi mtu yangu naweza mwacha sasa ile ako na ID, ndio hata akienda mahali upate yeye ameshikwa nini, ako na mahali pa kuanzia, unaona.
Curfew mimi ni muhimu. Mimi mama yangu aliniwekea curfew. Ha? Ilikuwanga 6. Lakini saa zingine tulikuwa tuna agree na kama 7 hivi. But imeni shape.
Mna negotiate.
Mimi imeni shape nikakuwa who I am.
Yeah.
Na wewe?
Hata mimi imenishape sana, but advice to the si curfew.
Nini imekushape?
Advice to the mimi nilikuwa na curfew ya 4.
Ulikuwa na come home saa ngapi?
4. Yeah, my parents were very strict.
Eh.
Lakini ikifika 3:30 nilikuwa tunasikia ka feeling naenda home.
Ai.
Serious.
Players. Aha.
But for the parents at home, yeah, think about it. Remember, it's one of experience. Kulikuwa na stampede. 60% of the young guys who died there, the parents hawakujua mahali wako. Walikuwa tu wanafikiria wamelala, wakaruka fence wakaenda. So no, they say better the devil you know than the angel you don't. So no, yeah, interact with your kids because they know these things.
I think it's good to have a dialogue with your, yeah. Usiweke tu curfew bila kujua the nini.
They know these things.
Eh?
Yeah.
Kwa sasa asante sana for joining us. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB. Kesho tuko na bash.
Kesho oh, si holiday. Oh, kesho ni weekend.
Yeah, ni bash. Yeah.
I feel like it's a holiday.
Yeah.
Join us next week for more Matatu. In the meantime, find us on Facebook at Matatu Sema Kitu.
And on Twitter, follow us, Matatu Kenya.
Yes, goodbye for now and God bless you. Stay well.